Eh, eh. Na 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 na. Oh oh. Na na na. Ha. Ukijiuliza maswali utapata jibu, lakini ukikaa kimya utakuwa bubu. Hebu jiulize maswali upate jawabu, usije ukapoteza wako wajibu na wajibika. Tutakiume ea, tutakiume na kazabuti Mungu anione ea, Mungu anione na wajibika. Tutakiume mali.
Wifi yangu huyo.
Wewe ulikuwa kwenye dressing table?
Mimi tena.
Wacha wewe.
Siku moja moja sio mbaya.
Sijui.
Kila siku nasema mwanafunzi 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 alipodoi.
Unajua unasoma wewe.
Aka mwenzangu siku moja moja sio mbaya.
Haya.
Niambie.
Safi, vipi?
Poa, kimeo changu hakijaita.
Hamna, mimi nipo hapa.
Mimi kwanza nilijua yule mkaka anafanya masiara. Kumbe amekuja kweli hapa.
Yule Musa, mimi mwenyewe najua masiara.
Eh. He. Mimi kaka namkubalia hilo swala. Kwanza na rangi hii, nitawezaje kwenda kuishi kijijini?
Mimi kwanza sijamuelewa kabisa yule maskini. Tena simpendi. Hey.
Eti nitoke mjini niende nikae kijijini na uso.
Hivi wifi yako mimi nilienda kukaa kijijini?
Wewe umetoka kijijini umekuja mjini sawa. Mimi siwezi kutoka mjini nikaenda kijijini.
Nimekuja
Haiendani.
Hiyo simu vipi? Ina matatizo siku hizi?
Yaani mimi
Kwani ina tatizo sasa hivi?
nashangaa mimi mwenyewe. Musa.
Ndiyo, ipo kwenye simu yako.
Amefikaje kwenye simu yangu?
Hilo swali nikuulize wewe. Hii picha imefikaje kwenye simu yako?
Hii simu muda mrefu iko hapa sebuleni.
Ina maana wewe kumbe tunakaa hapa unanienjoy? Eti mimi simtaki Musa, simtaki Musa, kumbe unanienjoy.
Eti na kuenjoy. Yaani wewe ndio unanienjoy. Yaani mimi nikiwepo unajishauri Musa usimkubali, si maskini si nini. Nikiwa sipo unachukua simu yangu eti unaenda kumpiga picha ili mimi nije kuona. Unamaanisha nini?
Kwa hiyo mimi nichukue simu nikampige Musa, si ndio?
Itakuwa yani sikia ngwambie, itakuwa wewe na kaka lenu mmoja. Na hajashika mtu yoyote. Umefikaje picha yake?
Kwa hiyo ina maana hii simu itaondoka yenyewe itaenda kujipiga picha kule kwa Musa. Hii simu ina miguu. Hilo swali inabidi unijibu wewe. Ina maana kumbe tumekaa hapa mimi unanienjoy, mimi simtaki Musa, mimi simtaki Musa. Wewe mtoto shika adabu yako. Hii simu na hii picha wewe ndio unaijua. Hii picha imetokaje kwenye simu yako?
Sasa sikia ngwambie, wewe na huyo mmeo mtamtafuta mwanamke wa kumkabidhi huyo mkaka. Alafu ukikaa na mimi unajishauri usikubali usikubali.
Unasemaje wewe?
Kafikaje fikaje huyu mkaka katika simu yangu?
Kwa hiyo simu yangu mimi. Hiyo simu yangu, simu yako. Wewe mimi nitachukuaje simu yako niende nikampige Musa picha?
Kwani huyu mkaka ananitafuta kitu gani? Mimi si nishamwambia simpendi.
Sasa hiyo picha inafikaje? Hilo ndio la kujiuliza Jasmine, hiyo picha ina
Wifi usinichanganye. Wewe itakuwa umechukua simu yangu na umeenda kumpiga picha huyu Musa.
Vipi mama?
Sema kuna kitu kimoja, unajua miaka ishaenda na umri unatutupa mkono, kwa hiyo nahitaji mtoto.
Kwanza hii hapa.
Ushanisikia? Umri ushaenda na unatutupa mkono, nahitaji mtoto.
Lakini mtoto sasa hivi mwangu.
Ya, kwa sababu umri sio rafiki na wakati ukuta.
Mimi sitaki kulea.
Au niongeze mke wa pili?
Mke wa pili tena? Ah, wewe. Vipi?
Nakumbuka Jasmine yuko wapi?
Jasmine tena.
Ya, mwite.
Jasmine! Jasmine! Jasmine!
Abe.
Njoo. Unakuja. Maana wewe unaga anaga na mimi.
Kaka huyo.
Niambie mdogo wangu.
Safi. Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima za kazi.
Ah, njema
Yaani nimekumisi kakaangu hadi basi.
unishindi mie. Sema nini? Hebu nichukulie vocha dukani.
Haya, vocha gani?
Airtel.
Haya, sawa.
Aya, kisha ondoka.
Nahitaji mtoto.
Tuongee vitu vya maana lakini kwa nini unakuwa hivyo?
Niko serious unajua, nahitaji mtoto.
Ya leo kaka na furaha hatari.
Furaha gani?
Yaani nilivyotoka hapa kwenda dukani kununua vocha, si nimekuta hela 5,000.
Vocha yangu iko wapi?
Yaani hata dukani kwenyewe sijafika kakangu.
Wewe Jasmine. Hebu amka.
Hiyo hela iko wapi uliokota?
Hii hapa.
Hiyo hela hii.
Mimi Musa yako.
Mbona imeandikwa mimi Musa mtanikoma? Au mnapendana kweli mpaka mmefikia hatua kuandikiana vimessage?
Mimi hata simpendi, hata hajanipa yeye hiyo karatasi. Ni hela kabisa, mimi nimeokota 5,000.
Au unataka kutugombanisha na majirani?
Yaani kaka, huwezi amini, mimi 5,000 nimeiokota kwa mikono yangu.
Au unampenda yeye mpaka mmefikia hatua kuandikiana vibarua hivi?
Hapana, mimi hajanipa mtu yoyote kaka.
Sasa mume wangu anapendana nini wakati unajua hii ni karatasi na unajua kilichotokea mwanzoni?
Hebu kanichukulie vocha.
Akachukue vocha. Ina maana umelipotezea.
Mke wangu, usijali. Mimi ni mtu mkubwa na nitajua tu kinachoendelea.
Mimi nishakuzoea kila siku nitajua kinachoendelea, lakini unakumbuka ile swala lilishatokea.
Usijali, mimi nitafuatilia kila kitu na tutaelewa tu.
Aya, sawa, kwa sababu ni mdogo wako.
Ah, Rasta.
Vipi?
Ah. Ndo staili leo au?
Sielewi unajua.
Wewe vaa vizuri afu viatu hauna Rasta.
Yaani toka saa 12 naona nazunguka tu, sielewi naenda wapi, viatu sio nimetupia wapi.
Saa 12?
Nimevaa viatu nia niende kazini. Lakini najikuta nazunguka tu hapa hata ninapoelekea sipaelewi.
Upaelewi? Yaani unazunguka tu.
Yaani haya itakuwa mambo ya Kiswahili haya.
Mambo ya Kiswahili vipi? Kulikoni kwani?
Unamjua yule Musa?
Musa nampata.
Na mwenzie yule Aule.
Na bwana Aule namfahamu pia.
Sasa Musa anamtaka mdogo wangu.
Musa anamtaka dadako.
Anataka amuoe. Mdogo wangu kukataa kisa kuwajibu bwana hataki. Sasa wananiadabisha hivi toka asubuhi mzee mwenzangu najikuta nazunguka tu yani from nowhere.
Ala. Kwa nini hapa mwanangu uelewe hata unaenda wapi yani?
Sielewi, yani sielewi hata kidogo.
Unazunguka tu. Mimi cha kusaidia bwana Rasta.
Ndio.
Ngoja ngukutanishe na Haule kwanza.
Kwa vizuri sana utakuwa umenisaidia. Kwa namna moja na nyingine utakuwa umenisaidia. Ni huku ni huku. Lakini naona nazunguka tu.
Kwa ule kwa bwana Haule huku.
Itakuwa vizuri sasa.